Aya jamani, mimi ndo natoka hivyo.
Wewe unaondoka, unaondokaje sasa? Mpaka muda huu hujapika na unafahamu kabisa mama mpaka muda huu hajakula na anahitaji yale ashibe ameze dawa kwa wakati. Unaondokaje sasa? Hujapika, hujafanya chochote, vipi wewe?
Kwa hiyo mimi ndo chief cook humu ndani. Eh? Kuamini isipokuwepo nyinyi mtashindwa kupika, mkala, eh? Bila mimi nyinyi hamwezi kufanya kitu.
Usisahau kuwa ni jukumu lako kama mwanamke, usisaulishe.
Jukumu langu kivipi?
Zako anakuja hapa, mimi najitoa kwa kila hali. Usijisaulishe kuhusu hilo lakini.
Hamna ndugu yangu alokuja na maradhi. Tena maradhi yenyewe usinichekeshe. Pia hakuna ndugu yangu alokuja akakaa miaka nenda miaka rudi. Anaumwa huyo au anajifanyisha? Usiniharibie mudi bwana, mimi naondoka zangu. Sawa?
Yaani usisababishe vitu vingi, yani nifanye nikaenda jela yani. Haki ya Mungu nakwambia wallahi vile. Umeona mama, lakini huyu ndo mwanamke ulionichagulia wewe. Ili ni kosa lako wewe, ili kwa kunichagulia mwanamke ambaye ukiamini wewe ndo anakufaa. Eh? Nilikuwa na mwanamke wangu mzuri mstaarabu kwa kila kitu ukamkataa, ukanichagulia wewe huku ukinitishia maneno makali ya radhi. Umeona sasa?
Nisamehe mwanangu. Sikutegemea kama atabadilika. Alikuwa binti mzuri tu huko kijijini. Alikuwa na adabu na heshima, kila mtu alikuwa anamtamani. Sasa sijajua kama atabadilika, naomba unisamehe mwanangu.
Sio nikusamee. Nadhani umejionea mwenyewe. Huyu ndo mwanamke na ndio hali tunavyoishi huko ndani. Mama, kitu kimoja, muda mwingine waacheni watoto wenu wachague wanawake wanaowafaa, wanaowapenda.
Sawa mwanangu, nimejionea. Naomba unisamehe mwanangu, sikutegemea kabisa kama atabadilika hivi huyu binti.
Mwanamke ni mwanamke tu.
Alikuwa na tabia nzuri sana.
Haijalishi ametoka mjini, ametoka kijijini. Na haya ndo madhila ninokutana nayo mimi mwanao. Hapa kakuonyesha dhahiri au juu ya chumbani anaonikuta ni jinsi gani na kitu gani kinaniadhibu. Haya.
Kweli mwanangu.
Subiri, kaa hapo nikakupikie mimi ndo ujue sasa. Ili siku nyingine ujifunze mama yangu, tatizo hutaki kuniamini. Angalia sasa maradhi ulioniletea mimi.